Hauna sababu ya kujikinai mwenyewe. Unaweza kila kitu ukiamua.
Nimekuelewa mwalimu, nitajitahidi kubadilika, ingawa mamangu amekuwa kikwazo kikubwa kwenye mabadiliko yangu, na sina kwingine kwa kuishi.
Shani, kujua tatizo ni ushindi. Wewe ni mshindi kwa kuwa taratibu utashinda makwazo ya mama yako. Ongea na Mungu wako akupe moyo wa kupenda kutenda mema siku zote.
Asante mwalimu, natamani kuwa kama watakatifu waliopo duniani, ingawa sijawahi kuwaona wanafananaje.
Kwa kuwa umewasikia, basi wapo. Nina imani ipo siku utawaona, lakini ningependa uwe mmoja wao.
Utakuniua wewe.
Nitakuma naona ya daladala. Kwisha habari yake.
Kumbe elimu yake feki.
Nani huyo?
Jina limetoka. Sio mwenye anajua.
Nani?
Kwani vipi? Una matatizo gani? Mbona unakunja uso kama umefanyia upasuaji bila ganzi?
Hapana, nilikuwa nataka kumjua huyo unayemwimba.
Ni Mwalimu Miriam.
Mm. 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 Mm.
Karibu Mama Kija.
Umeshindwa kazi.
Siku na wakati haijafika. Ikifika watoto watatu kwa mpigo.
Du! Nakuja.
Aya, asante.
Huyu mwalimu Mshau mmemdekeza sana. Anachapachapa tu ovyo, mnamwangalia. Kwa kipi alichobadilisha? Sasa kwangu ataona mapigo. Nitamnyoosha.
Ukweli mwalimu Mshau anapenda kupiga fimbo, lakini sipambane kisasi, utaumia wewe.
Ataumia yeye, mimi binadamu tofauti.
Basi na wewe sio mwanafunzi mwema.
Naamini katika ubaya kwa ubaya. Atabadilika.
Haya.
Hivi polisi wamegundua nini kutoka kwako?
Wamenioji tu, hawajagundua chochote. Wangeniambia.
Uweledi wa jeshi la polisi ni mkubwa sana kwenye matatizo kama haya. Kwa uoga ulionao, unafikiri hawajagundua kitu kutoka kwenye macho yako?
Ulilofanya ni kosa. Sitaki uadhibiwe kwa sababu wewe ni mke wangu. Njia ya kujiondoa na hili ni kupatikana kwake. Pamoja na hayo, bado nafikiria kuna nini kati yako na huyo Chambuli?
Naanza kugundua kuna mchezo unaochezewa na niliyemwamini, iwe kwa wema au ubaya, lakini mimi namwachia Mungu.
Hakuna nia njema kwa uchafu mliofanya. Subiri maisha ya jela yatakavyotutenganisha.
Nimepiga kelele sana. Achana nao. Hukunisikia kwa kuwa unatafuta pepo. Leo usilalamike kwa kuwa unataka kukuua. Ndio njia yenyewe kwenda peponi hiyo.
Sitaki kwenda mapema kabla sijakamilisha malengo yangu.
Ah, ukamilisha afu ukafa. Ni kwa faida ya nani?
Kwa faida ya Watanzania.
Shikamoni.
Marahaba, una shida gani?
Mwalimu, unaumwa?
Ndio. Mbavu zinauma.
Pole. Nenda hospitali.
Nitaenda. Lakini mwambie Kibatari akiwa darasani, akiwa nyumbani, amekushatangaza vita na mimi. Kama si mimi, basi yeye.
Nimekuja kuambia kuanzia leo uongozi mimi sitaki. Naweza kuuawa shule ikabaki na ncheka.
Nani anataka kukuua?
Kibatari na Jabali kila siku wanazidi kunichukia, wanadai mimi ni kielele na washtaki kwenu.
Nikiwa kama mwalimu wa darasa, sitoruhusu uache uongozi mpaka pale utakapoletea mwanafunzi yupo tayari kushika nafasi yako.
Umekataa kumpelekea begi lake, kamwambia aje ofisini kuchukua yeye mwenyewe.
Mwalimu, najivua uongozi hata kama hamtaki. Na ili begi ndio sababu ya mimi kulazwa hospitali. Sitaki tena kujihusisha na hilo begi.
Kumbe hata paka anaweza kugeuka kuwa chui eh?
Cheche hataki. Na wewe achana nao.
Mkiwa na upendo wa kweli, mtatafuta yaliyo mazuri kwa mabinti. Ninyi mnatakiwa mwitambue thamani yenu katika jamii.
Nafarijika, najifunza mengi kutoka kwako. Nilihisi kukata tamaa kwa lile tukio, lakini sasa yamekwisha. Nahisi kujitambua zaidi.
Japo ni siku chache, akili yangu naiona inafikiria tofauti. Naona mengi yanaweza kubadilishwa. Nashukuru sana Mwalimu Miriam.
Mmekuwa zaidi ya wanafunzi, ni marafiki zangu sasa. Najua nafasi hii hutolewa na Mwenyezi Mungu, lakini zingatieni yale yote niliyokwisha kuwapa, yakae akilini na mioyoni mwenu.
Jiji.
Sikukimbii. Naogopa unachotaka kunifanya.
Unaogopa kwa sababu hukutekeleza makubaliano yetu. Na kukumbusha, una deni la roho ya Chambuli. Chambuli iko wapi? Nimeambiwa mmemficha.
Kweli sijui, lakini na uhakika Tunda ana mahusiano naye.
Tunda la kuwa hatari sasa eh? Namuhitaji. Najua utaniletea mikononi mwangu.
Nitajaribu, kwani hatuelewani, na bado anamwambia bosi kuwa mimi ndo nilihusika na mauaji.
Inatakiwa ujiokoe wewe mwenyewe. Ukichelewa kufanya hivyo, nitakuteketeza ili nibaki salama. Nyote hamnikimbii. Mkicheza nitawatungua mmoja baada ya nyingine kama ndege katika mti.
Lakini bosi, mimi sikutaka kujihusisha na mauaji ya Chambuli, ulinilazimisha.
Nenda zako. Nikwambia unipe zile pesa sasa hivi, utanipa?
Sina.
Pesa tamu, kazi chungu. Nenda kule. Nakupa siku mbili, unaambie Chambuli kafichwa wapi. Hii ni nafasi yako ya mwisho. Cheza. Toka.
Habari yako dada. Samani, naomba unionyeshe nyumba ya Bi Maneno.
Simfahamu.
Jamani, nimeelekezwa iko mtaa huu huu, nyumba namba 20.
Hujui kusoma? Nyumba zote hizi zimepangana, itafute.
Dada, zinanichanganya. Namba zinaanzia pale, zinapotelea pale. Nisaidie naomba.
Sina namna ya kukusaidia.
Bwana Mambo, sihitaji tena kujua kuhusu hilo. Naomba niruhusu nirudi nyumbani kwangu nikamwone mke wangu na mtoto.
Tutaondoka muda mfupi ujao, subiri usiku uzidi kidogo.
Haina haja tena ya kujificha ficha. Twende bwana, litakalokuwa.
Aguzimba, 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 aguzimba. Shikongo, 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 shikongo. Amanyana, amanyana, shikongo, amanyana, shikongo, shikongo. Aguzimba, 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 amanyana, amanyana. Shuleni, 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 shuleni. Amanyana, amanyana, amanyana.
Karibuni.
Za asubuhi.
Salama. Karibuni chai ya maziwa na mayai.
Asante. Shikamoo mama.
Marahaba. Cheche, kunywa chai urudishie afya yako.
Nilishakunywa.
Lakini sio kama hii.
Nimekuja kuchukua 50,000 yangu.
Asubuhi asubuhi hii mbona unanidhalilisha? Kukopa na kulipana huwa jioni.
Haijalishi Bi Mkora. Nilikupa siku 3 na leo ni wiki ya 3. Sikuelewi unajua.
Usininyanyase na 50,000. Pesa ninayo, nilikosa muda tu kukuletea.
Lakini Bi Mkora, ulipokuwa na shida ulikuja mikono nyuma. Leo nakudai mikono inacheza cheza kwa jeuri. Huo sio ustaarabu. Shida haziishi leo.
Nilikosea sana kuja kwako. Sikujua kama ungenitangaza hivi. Unaniombea shida? He. Utabakia wewe kuuza genge, lakini sio mimi.
Mtoto. Hujambo? Marahaba. Unakaa nyumba ipi? Umeshawahi kumwona huyo?
Ofisini tunakwenda lini?
Huko tusiende kwanza.
Na mzee Mabele naye tunamuona lini?
Subiri kidogo. Subiri nifanye uchunguzi nijue kwamba mzee Mabele ni mjomba wako au ni adui yako.
Leo hajafika.
Kamleteni. Leo siondoki. Jabali, kamlete rafiki yako.